Mheshimiwa Msukuma mwenye bahati yake.
Ndio niambie. Kabisa kabisa hujakosea.
Unajua wewe ni Msukuma, mimi ni Mzalamu. Wewe mtani wangu.
Kwa hiyo sisi ni watani kwa hiyo.
Ila hapa tupo reality.
Sawa.
Tuko kiutani zaidi.
Sawa sawa.
Sasa Mheshimiwa Msukuma, kwanza niendelee kukupongeza kama ninavyoendelea kukupongeza.
Sawa sawa.
Wewe ni Dr. Msukuma.
Hakika hujakosea. Yaani lile Dr. Msukuma hapo ndo umefika kwa pahala pake.
Naamini kabisa.
Ndio, ndio.
Na ndio watu wengi wamekupa pongezi, lakini mbona udokta wako kama haueleweki eleweki?
Sawa sawa.
Udokta wa nini? Mbona tuoni kutibia?
Unajua mule bungeni kuna watu ambao wamefikia mpaka hatua maprofesa, madaktari, sijui nini.
Exact.
Lakini hawajafikia kama mimi. Unajua ni nini?
Sijajua, nieleweshe.
Mimi nina mikakati ambayo nikionyesha hata profesa mwenyewe mwenye madigiri yake hawezi kupata kuwa na ushauri kama wa kwangu. Kwa hiyo nilichokiona mimi mule ndani ni wivu tu ambao umeweza kuwajaa watu wa bunge na watu wengine kwamba why Msukuma, why Msukuma.
Okay.
Lakini kwa uhalisia ni kwamba mimi, ndugu mwandishi, nikwambie tu kwamba mimi kama Msukuma ni mtu ambaye nina impact kubwa kwa wananchi wangu kwanza. Lakini vile vile sio kwa wananchi, hata kwa Tanzania kwa ujumla. Kila swala linalotokea wananiambia Msukuma penyeza hili hapa. Ndio.
Lakini Mheshimiwa Msukuma, Dr. Msukuma, Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Msukuma, wewe unajisifia sana.
Hilo muhimu sana hilo.
Kwa hiyo usisubiri watu ndio wakupe sifa. Wewe unajiujiko, unajijaza mwenyewe.
Wale wamesomea, unajua kusoma na kupewa heshima vitu viwili tofauti. Mimi nimeishia darasa la 7, nimewaburuza, nimeenda kwenye cheo cha huko. Kwa hiyo wanaona kama tukiitana madokta na madokta, wanaona kama watanifaidisha. Jamani, iteni hilo jina. Mimi ni Dr. Msukuma.
Msukuma.
Nimeshakuwa hivyo.
Sasa
Ndugu mwandishi, mimi naondoka.
sawa, nenda, kuna lingine la mwisho.
Ndio.
Hivi darasa la saba lako ni la kufeli au la kufaulu ambalo lingekuruhusu wewe kuendelea na masomo?
Ndio. Nilisoma Cambridge.
Cambridge?
Yeah.
Cambridge ndio shule gani?
Nakupa assignment hiyo, fanya alafu utakuja kunipa majibu.
Wewe jamaa mjanja mjanja wewe, unajua wewe.